Uwanja wa Nyayo Stadium. Rangi ya manjano ya chama cha UDA ilikuwa inawakaribisha wakubwa kwa wadogo katika awamu ya kupuliza kipenga cha mwisho cha kampeni za muungano wa Kenya Kwanza. Naibu wa Rais William Ruto akiongoza shughuli hiyo amewahakikishia Wakenya kuwa atakubali matokeo ya uchaguzi mkuu, ila hatokubali kushiriki kwenye mkao kama uliofanyika mwaka 2018 Rais Uhuru Kenyatta walipowasalimiana na Raila Odinga, akisema ni njia moja tu ya kuhujumu katiba ya Kenya.
And let me commit that on 9th, when the people of Kenya make their decision as Kenya Kwanza, we will respect the decision of the people of Kenya because we are Democrats. We believe in institutions and we believe that a peaceful Kenya is good for everybody, irrespective of where, on which side of government they are. Nimemwambia rafiki yangu Bwana Kitendawili ya kwamba mimi niko tayari kukunywa na yeye chai baada ya Tuesday, lakini mambo ambayo sitafanya ni yale yalifanyika miaka 5 iliyopita, mambo ya kuchanganya upinzani na serikali na kutengeneza kitu ambayo Wakenya hawaijui, ya kuhujumu katiba ya Kenya na kulete uhasama na kulete vurugu, hiyo mimi sitafanya.
Wakati huo huo, Ruto aliwasuta vinara wa Azimio akisema Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walitengeneza msingi wa ufisadi mkuu kutendeka humu nchini, hususan walioshukiwa kuiba pesa za KEMSA, akiwaahidi Wakenya kuwa serikali yake itazipa idara zote pesa hitajika za kupambana na ufisadi.
We are the only team that has a plan on fighting corruption. We are the only team that can dare fight state capture. Our competitors are rhetorical about the fight against corruption. In fact, the handshake problem, the problem with the handshake is that it created a system that enabled state capture, that made it possible and easy for corruption to thrive in our country. A system that has caused those in the executive and those in the opposition to work together against the people of Kenya.
Wandani wa Ruto kwa upande wao walimkashifu Rais Uhuru Kenyatta wakisema alimhangaisha na kumdhulumu naibu wake kiwango cha kuhangaisha Wakenya baada ya kuzorota kwa uchumi, ahadi ikiwa
Wewe umemtesa William Ruto miaka 5, umetesa Sonko, umetesa viongozi marafiki wa William Ruto, lakini Baba mbinguni, God Almighty has brought us to this day.
Mr. President, umefanya kila mtu akuwe maskini, kila mtu amesota sababu yako. Umetuonyesha kiburi. You are the biggest failure of a president.
Wakati huo huo, wandani wale wa Ruto wamewashauri Wakenya kutokuwa na woga wakati wa kupiga kura. Hapa wakimlaumu waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kwa kile wanasema wanatumia machifu na makamishna ili kuhitilafiana na uchaguzi.
Commissioner wanalalamika ya kwamba wanatishwa na Fred Matiang'i na Karanja Kibicho waingilie siasa na hawataki. Tuwaambie hao wasitishwe, kwa sababu the Civil Service Code of Regulation inasema ya kwamba ndio hatua yoyote ichukuliwe kwako, lazima upatiwe show cause letter na upatiwe siku 14 ya kujibu. Hata hiyo barua ikiandikwa Jumatatu, by the time utajibu, Karanja Kibicho na Fred Matiang'i watakuwa wameenda nyumbani na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo
That the power of the people is greater than the people in power. Na sisi kama wana Kenya Kwanza tumekuja hapa kuambia Wakenya ya kwamba we are on the threshold of history. We have fought the good fight. We have kept the faith.
And now we are here before you.
Hatimaye Ruto amewarai Wakenya kujitokeza akisema atahakikisha anatimiza ahadi zote na kuhakikisha anaendeleza hata zaidi pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa amefikisha majukumu yake.
We will not let you down. We will make sure that our commitments, which we have signed in our charters, will be fulfilled one by one.
Ruto's victory on the 9th of August, that is next week, will not be complete until every vote has gone to the ballot.